Habari?
Nzuri dada.
Ah, kidogo.
Jamani, kaangalia angalau unisaidie hapo.
Naangalia. Ah, dadangu, hu tayari.
Heri uwe tayari akandaliwe. Maswali yake mengi yanatia presha mara mbona.
Ai, saa yatakoma. Uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli.
Nashukuru kuwa uliitikia niliposhtakia kwako.
Ah, wanawake ni kufaana.
Maskini najua nimekubambanya mzigo wangu. Sijui ningebambanyaje maji yangezidi unga nikabaki kuchekwa.
Maskini usijali, Mungu hawezi kusahau kwa kuwa yeye ndiye shahidi wa yote.
Amina kwa hilo. Wajua mara ile ya kwanza nilifanya nongo kuumiza moyo wangu. Nao maradhi haya yaliponisibu, daktari akaniambia kuwa nisiatie machungu moyoni.
Ulikuwa lakini sasa wajua wanasema dunia nyumba ya mtihani.
Ila mingine ifanya hata nywele zikusimame kwa kuiwazia tu.
Dadangu, kila kitu kinachomtokea binadamu ni mpango wa Maanani. Wenye vinywa vichafu usiku watalala. Hamna haja ya kusisimkwa na malaika.
Amina kwa hilo. Wajua mara ile ya kwanza nilipoondoka hapa, nilikuwa kimbaombao mwiko wa pilau. Upepo kiasi tu ungenyumbisha wakati wa kipupwe.
Sasa hiyo ndio kuvumilia. Sasa tazama faraja ulionayo.
Faraja, faraja gani dada na maradhi haya?
Maradhi si hoja, yamekuja kwa wakati wake bora. Yangekuja wakati ule, hatungekuwa na la kusema leo.
Amina kwa hilo. Ila dada, unajua jinsi nilivyosema, hadharani, faragani, kanisani, magengeni, kuvihusu vitoto hivi vyangu. Leo hii nikiviona vimekuwa na kujiendeshea mambo yao huwa naridhika moyoni. Hata siwezi taka zaidi, kwa maana nitakuwa mchache wa shukrani. Na hata nikaitwa sasa hivi dada Dina, nitaenda nikiwa nimeridhia.
Usilie, na hili la kuitwa usilitie maanani.
Mtu utakosaje kutokwa na machozi?
Ah, ni kawaida. Wakati wengine wa huzuni.
Na wakati mwingine ya furaha dada.
Basi, sasa kilichobaki ni kitanda kufuata mkeka.
Mola akiridhia.
Ah, asharidhia. Ah, yashachemka. Sikukuwa na habari.
Ni kawaida kupitiliwa wakutanapo wa ndani. Hivi sasa karibia anarudi.
Alikwenda wapi?
Sijui alikotoka kule kwa wazee wenzake, akaja kuona kama nimemwandalia chochote, naye akapata hata jiko alijiona kiberiti. Kawaida yao akataka kujua mbona sikuandaa chakula.
Kwani haoni hali yako?
Anaona, lakini dada, nadhani malezi na makuzi ndio yanamfanya hivyo.
Wanaume wetu hawa hata hawezi kusaidia kupiga makasia shamba ukipungukiwa na upepo.
Hata fadhali cha kupungukiwa na upepo, cha kukumbwa na dhoruba, la kukitazama tu.
Nashindwa kuelewa.
Utawaelewaje? Mila na desturi zetu zimewaweka hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Kwanza dunia ikijua kwamba nakusaidia jikoni, utakuwa unajivulia nguo na kujishushia hadhi yako bure tu. Dadangu, ni kwake mtu, ila hatambui hata chumvi na kuwekwa. Anajua tu chumba cha malazi, sebuleni, msalani. Hili lisilotarajiwa lijapo, ni kiwete japo mzima mwili wote dadangu.
Na hata akifanya anafanya dohari.
Kwa maana si mazoea, mazoea ya jambo hujenga wepesi wake.
Ah, njia panda kweli.
Hata sijui atafanyaje nikirudi kliniki.
Ah, unakwenda lini?
Naondoka kesho.
Kesho? Na hujanituma kukatia tikiti ama unaenda kwa ndege?
Dada Dina, ndege itoke wapi jamani?
Ah, nasikia wamebuni magari yaendayo kwa hewa. Wendo wameendelea na kubuni meli iendayo nchi kavu.
Neema alisema kuwa atanifuata huku mwenyewe.
Nasikia ana kijigari chake.
Na Mola amemridhia kijigari kidogo tu.
Analiendesha mwenyewe.
Mwenyewe.
Ah, kule kijijini.
Kote kote tu.
Ah, mjini heka heka zake. Nasikia kule kuna barabara nyingi, majumba mengi, watu wengi. Ukienda kule utakuwa kama msafiri katika jangwa.
Nakwambia dada, mji na heka heka zake, yani unafanana wote mbele na nyuma jamani.
Nasikia hata madereva wetu hodari wakienda kule wanasalimu amri. Nafurahishwa kama binti yetu ameweza kulivinjari na kulielewa jiji.
Samahani.
Oh, maskini, maskini, maskini. Na kusababishia matatizo na kuni zangu mbichi. Ah, pole.